Halo. Ah. Sawa, umefika wapi? Sasa mpatie boda boda niongee naye. Ehe, mambo vipi kijana? Nani Lamso? Ah, Lamso nakujua. Sasa bwana huyo mlete kwa PDG Papa Mkulu Malanda. Umeshapajua eh? Haya, sawa sawa. Haya. Sasa mke wangu, kama nilivyokuambieni, sawa, nimekuambieni kwamba ninataka niwaongezee mke watatu, na ninawaongezea mke watatu kwa sababu mimi kila nikienda nyumbani kwenye vikao vyetu vya familia wanakuwa wananiambia, oh kaka, una wake wangapi? Mimi nasema na wawili. Mdogo wangu wa mwisho tu Kinyange huyu, eh? Mdogo wangu wa mwisho Kinyange Maraba, mdogo wangu wa mwisho Kinyange ana wake wanne, mimi nina wake wawili. Jamani kweli eh? Kwa kama tulivyokuwa tumeongea, mke wangu mzuri, ninaongeza chombo. Nani Filipo, wewe nani? Mama nani? Hebu njoo njoo huko. Huyu bi mdogo naye kila saa anashinda ndani. Niletee maji. Mke wangu naye anapenda ndani yule. Unasikia ndani kule unakuta sio nyanya hiyo.
Umeona unavyotakata mwenyewe.
Eh. Ah, wangu huyo. Asante sana. Sasa ukakuja na maji kule kwenye bomba. Kaa hapo na mwenzio. Mke wangu unaniwekea maji iliki. Maji yanakuwa na asali. Hmm? Unakunywa maji mpaka unataka nifanye niwe nasema nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Wake zangu bwana je.
Ndio vizuri, hata ukiondoka huko unakuwa unatumisi.
Hey, na mimi kwa kweli nawamisi. Huyu mwenzako huyu kuna mchezo mmoja anafanyaga huyu.
Eh?
Mimi waga nakutaka na miss. Huyu ndio kunivunja chawa kwenye nani vinyole vya miguu.
Kuliko mimi baby.
Hey, sasa kama tulivyokuwa tumeongea, wewe una mautundu yako na wewe mautundu. Sasa mimi nimewaongezeeni mke. Ninaongeza mke wa tatu na Mungu akijalia ninakuja kuongezeni tena mke wa nne. Tunakuwa tunapishana huko. Yaani chop chop chop. Wewe ukipita na kuona yule Bishati kapita, wewe ukipita naona Bibi Kulsum kapita. Yaani mimi nakuwa kama vile sultani. Sawa?
Haya mume wangu.
Alhamdulillah, hizi ni vitu ambavyo tumepangiwa na ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema, jamani, enendeni huko mkaongezeke, mkaijaze nchi, walahi muonekane mkiwa na wake wanne, inakuwa ni vizuri. Sisi Waislamu tunaruhusiwa kuoa wake wanne kwa sababu hatutaki tamaa. Hey, hatutaki tamaa. Unaoa mwembamba, unaoa mnene, unaoa kibonge ambaye sasa ukiingia nyumbani kwako huyu unamuona mbonge yupo, mwembamba unamuona, mwembamba yupo. Utoki nje ya ndoa. Amina. Haya, nani upeleke ndani. Mke wangu huyo.
Mume wangu bwana na yeye.
Sawa bana. Huyu ndo maana nilikuongezea na ukakubali vizuri.
Haya mume wangu, kila la heri.
Sisema nakupenda wewe.
Nakupenda mume wangu, kila la heri. Maana utatutimizia, tunakula vizuri, tunapendeza.
Haya.
Mwenyezi Mungu akujalie.
Amen. Na ndio maana mimi nilikutuombea. Nimekutuombea, nimekuleta hapa kuja kufanya maisha.
Kila la heri mume wangu. Basi wahi kurudi.
Haya, narudi sasa hivi naenda kuchukua mgeni. Yaani wewe unajisikia uko nyumbani kabisa. Na mimi
Hata homa. Hawatalalamika.
Hamna naweza kulalamika kwa sababu mimi mwenyewe nilivyokuwa na mara ya kwanza Instagram nikajua labda utakuwa tofauti. Kumbe ndo vile vile. La sana mkiwa karibu sana.
Asante.
Yaani huko jisikie nyumbani kabisa. Sawa.
Karibuni wageni.
Asante.
Karibu.
Karibuni.
Karibu.
Salama.
Karibu mke wako. Sawa.
Karibu.
Sasa wake zangu ile chereko chereko na nderemo sasa ndio hii hapa imewadia.
Chereko chereko
Chereko.
Hey.
unamaanisha nini?
Yaani yule mke wangu watatu ndio huyu hapa.
Mume wangu mimi nikajua labda bosi wako ulikuwa unatuambia.
Ah we. Huyu ni mke wangu.
Mke wako? Dada, simama tuone.
Mke wangu.
Simama, geuka.
Waonyeshe, waonyeshe.
We mume wangu, ndio umetuletea huyu dada. Huyu ni mtu au kituko? We dada, huyu kituko, kwani huyu ni mtu huyu?
Wewe unasema huyu kituko, huyu mke wangu.
Mama, mama we.
Mume wangu hizo tamaa.
Hapana, hapana. Mimi siyawezi hayo.
Mnanipangia kuoa.
Mimi dada, kaeni, mimi naondoka zangu. Waka, kaeni tu.
Wewe umejivua.
Maisha, nawatakia maisha mema. Hapana. Mimi naondoka zangu.
Mke wangu, wewe usijali. Wewe hapa ni kwako.
Aisee, mke mkubwa kashindwa, mimi ndo nitaweza? Mimi nitaweza isho jamani, kweli.
Mimi nimechagua, nimeona wewe ni mwembamba, Yule kidogo mwenene mnene kidogo, mimi sikuachi. Wewe ni wa kwangu, sawa? Wewe acha wewe, kama wameachika achana nao.
Mume wangu, lakini wake zako wanaondoka hao.
Acha waondoke. Wewe umechukua begi?
Mimi naondoka dada, maisha mema. Mimi naondoka jamani, mkae kwa amani.
Unaondoka na umesahau na viatu. Haya nenda.
Naondoka tu viatu viache.
Haya nenda. Huyu hapa nimemtoa Mbeya. Huyu alikuwa anabeba gunia la mihogo peke yake, gunia tatu anaweka hapa. Nimemleta huko anapiga suruali sasa hivi. Alafu anakuona wewe kaa hapa. Mimi wewe nitakuwa na wewe. Nitakuoa vizuri na wewe hapa nitakuongezea wengine wanne. Na wewe unaondoka.
Kwa elimu siwezi.
Uwezi.
Nimeshindwa tu.
Nimekatoa Iringa. Aka ndo wale unasikia kama ni mnokage mnofu wa hela. Aka. Kamekuja huku kamekomaa, kameshazoea kula hu hu. Mimi wewe bwana sikiliza nikwambie kama mke wangu. Ah wewe hapa kuna.
Mimi naogopa, yani nimeogopa.
Ah nao, chana uache waondoke. Na mimi kwa sababu nachoshukuru Mungu, wewe ni mwanamke mmoja mzuri. Hata yule dalali wakati nimekuona wewe kwenye Instagram, yule Mr. Mwanya nikawa nimemfuata, nikamwambia kweli hichi kifaa nitakipata hivi hivi. Akaniambia jamani hivi hivi ndio alivyo, hajapigwa photocopy. Na mimi nikasema mimi siwezi nikakuacha. Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu, nilikuwa nimeshaota siku moja nitakuja kubebwa mgongoni.
Kweli? Basi sawa.
Kila siku na twende ndani.
Haya.
Twende ndani.
Ah. Lakini sikia, cha muhimu ni hivi. Naingia ndani mle. Hao unaosema wataniongezea wanne si watano. Wasinizidi mimi.